Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa khatamal mursalin wa ba'd. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa darsa zetu, na kuanzia sasa utakuwa nami Al-Imam Shaabani Mponda, na leo tutazungumzia aya za kuharibu uchawi. Aya za kuharibu uchawi. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, aya hizi utamsomea mgonjwa aliyerogwa kwa nia ya kuharibu uchawi ndani ya mwili wake, na biidhnillahi alhaqu subhanahu wa ta'ala uchawi utaharibika. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, kwanza utamsomea sura ya 7, sura ya 7 aya nambari 117 mpaka 18. 117 mpaka 118. Alafu utamsomea sura ya 10 aya ya 79 mpaka aya ya 82, aya ya 79 mpaka aya ya 82. Alafu ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, utamsomea sura ya 17 aya ya 81. Utamsomea mgonjwa sura ya 17 aya ya 81. Alafu utamsomea sura ya 20, sura ya 20 aya utaanzia ya 65 mpaka aya ya 67, aya ya 65 mpaka aya ya 67. Mwisho kabisa ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, utamsomea mgonjwa sura ya 25 aya ya 23, sura ya 25 aya ya 23. Aya hizi ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, utamsomea mgonjwa kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11. Utamsomea kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11. Au nunua mafuta ya habati sauda, nunua mafuta ya habati sauda, alafu yasomee aya hizi, alafu mpe mgonjwa ajipake na kunywa kwa muda wa siku 21, atapona biidhnillah. Mpe mgonjwa ajipake na kunywa kwa muda wa siku 21, atapona biidhnillahi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.